Kwa jina naitwa Ali Mohamed Mpame, nikiwa katika kijiji cha Ujamaa na Makongoro. Sisi tuna miundombinu ya barabara. Kuna sehemu yetu ya barabara ambayo tulijitolea kwa nguvu zetu kutoka sehemu moja inaitwa Mkazambo mpaka kufikia kijiji cha Makongoro. Hapa katikati pana sehemu inatope sana. Kwa hiyo kuna kipande kidogo kimetengenezwa, lakini karibu miaka 3 iliyopita mpaka sasa hivi bado kabisa serikali haijatuangalia katika kipande hiko ambacho kimebakia. Pana shida kubwa sana kipindi hiki cha mvua, hata kama mvua ndogo ndogo, hata kama rasharasha, hapapitiki, na ni sehemu ambayo ni muhimu kwa sababu ni sehemu ambayo inaunganisha kutoka kijiji cha Makongoro kuelekea katika barabara ambayo inatoka katika kata moja kwa moja, kata ya Limaliao kuelekea hoteli tatu kuunganisha barabara kuu. Kwa hiyo kilio chetu kikubwa tunachozungumzia hapa, tupate msaada upande wa serikali. Sisi tunajitahidi sana, tena pia ni wazalishaji wakubwa wa korosho, lakini hata hivyo inaonekana bado tumeachwa nyuma katika mazingira ambayo ya njia. Tunapata shida sana. Gari tukipeleka, tukichukua mzigo kupeleka katika soko la mnada na Ngurukuru tunapata shida kabisa. Kutoka na hapo tunakaa mpaka korosho zinafikia hatua zingine zinaoza kwa sababu ya usafiri unakuwa shida, njia haipitiki. Na hata hivi leo ninavyozungumza, kuna ndugu zetu wamekuja katika sherehe mbalimbali ambazo zinatambulika kiserikali pamoja na kitaifa kwa wastani, kwa sababu sherehe zote zinatambulika. Lakini tunachozungumzia wamenasa kuanzia tangu usiku mpaka sasa hivi, watoto wanalia, wanalaliana, ni shida kubwa. Ni sehemu ndogo tu ambayo ni kama kilomita 3, lakini mpaka leo tuna shida kubwa. Mahala hapo hapazingatiwi, hapaangaliwi wala hapathaminiwi. Na sisi kama ni binadamu tuna haki, tunapiga kula, tunafanya chaguzi la kila aina, lakini inaonekana bado tumetupwa nyuma kabisa migongo. Kwa hiyo tunaizungumzia serikali ituonee kwa jinsi ya huruma mahala hapo patengenezwe tena kwa wakati, tena kwa ichukuliwe kama dharura, yani parekebishwe kwa wakati kabisa. Tuna kilio hiko, tuna shida kubwa. Tukipata wagonjwa kwetu basi matatizo kuipata barabara, kwa hiyo inakuwa ni tatizo. Watu wanaweza kuzalia njiani, watu wanaweza kwa kweli tunasema kwamba serikali ituangalie kwa jicho la huruma, tuna shida kubwa ya njia. Kwa hiyo tatizo letu kubwa njia tope. Tangu saa ngapi watu wanapata shida mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Si leo tu, hata kama kipindi cha jua kuna mashimo kiasi ambacho kwa kweli ni tatizo kama inavyofahamika, ni tatizo juu ya tatizo. Kwa hiyo mazungumzo yangu mimi ni haya. Kwa jina naitwa Ali Mohamed Mpame, na hiyo sehemu inaitwa kwa Mpame. Hapo mahala pana jina kubwa panaitwa kwa Mpame, pana udongo wa tope kama sehemu ya kilomita 3. Tunalia kabisa ichukuliwe maamuzi ya ghafla, paje parekebishwe mahala hapa, kama itakuwa sisi ni Watanzania halisi ambao tuna haki ya kufanyiwa. Kwa hiyo hili tunaomba lifanywe tena kwa haraka.